Kama kuna mtoto wa 2000 anahitaji kujumuika na wahenga, Ehe, basi tunamkaribisha, ila atatusikiliza sisi wahenga tunataka nini.
Ajue burudani za zamani zilikuwaje. Okay, asije akaanza kusema si mara oh.
CDJ bwana, tunataka tuwekee sijui nani sijui sasampa sio a a.
Pindi la kijanja mgongoni moja namba, balozi wa mtaa. Pindi la kijanja mgongoni moja namba, balozi wa mtaa, maskani poa. E bwana Babylon Busy Starboy Wiz Patrick Baisa balozi wa mtaa. E bwana, mchongo ni kwamba hii ni Maskani Poa na leo tumeamua kutembea kuja kuongea na mshikaji hapa kuweza kujua nini ambacho wanakifanya, lakini pia ni kipi ambacho kimeandaliwa. Kwa majina na nini atatuambia mwenyewe anaitwa nani. Bwana, inakuwaje?
Safi, mambo vipi mzee?
Kama kaa.
Unyama.
Naona ile Au sio?
Safi yani. Eh, safi.
E bwana, kwa majina.
Eh bwana, kwa majina naitwa DJ Gadesh Rwaden kila magoma bwana, ukitaka kuniita niite Ngosha wa Town. Eh bwana, ndo majina yangu haya.
Ngosha wa Town.
Ngosha wa Town.
E bwana, Ngosha from Mwanza Mwanza.
Eh, haya sio Mwanza, yani Ngosha wa Chimbo.
Au sio?
Eh, Ngosha wa Chimbo.
Ah, okay. E bwana, kwanza hii kazi yako ya DJ umeanza mwaka gani?
Ah, ise mimi nimeanza kitambo sana. Unajua mimi wakati nasoma. Yaani mimi nasoma kuna piga mziki, si umenielewa? Na ndio maana hata kuna kipindi fulani nilipopata ufaulu, unaona. Ah, nikashindwa kuanza kidato cha kwanza kutokana tayari masuala ya muziki tayari yako kichwani. Kwa hiyo tumepigishana sana kelele na mama, lakini mimi nilikuwa naenda kwenye point, nikamwambia mama, sikiliza, mimi masuala ya kusoma utapoteza hela. Hebu niache mimi nifanye ninachokipenda. Maanake si unajua tayari muziki ishaingia kwenye akili, kutoka ni changamoto.
Okay, haikuwa ngumu sana kumuelewesha mzazi wewe ufanye unachokipenda, kwa sababu tumeamini wazazi wetu wengi walikuwa wanaamini katika wao tutimize ndoto zao. Yaani wazazi wengi wanatamani mwanangu haje kuwa dokta, mwanangu haje kuwa mwalimu. Ilikuwaje? Haikukupa ugumu kumwaminisha mzazi akubali ufanye unachokipenda wewe?
Yaani ugumu upo na mpaka leo ni nadhani ningekuja kumwamini kwa sababu mama, mimi nimelelewa na mama. Kwa hiyo mama yangu ameenda mtangulia mbele za haki. Kwa hiyo nadhani sasa hivi ndio angeamini kwamba mwanangu kweli alichokuwa anakitaka ndio hiki. Angeona mafanikio kupitia ninachokifanya, lakini kipindi hicho sikuweza kumwaminisha. Mwisho wa siku alibaki tu kusikitika, akasema utajua wewe na maisha yako.
Okay, aliona kama umechagua njia ambayo sio sahihi.
Eh, akaona utajua wewe na maisha yako bwana. Mimi sitaki kuanza kusumbuana na wewe. Kwa ndio hivyo, lakini bahati mbaya na bahati nzuri Mwenyezi Mungu akawa amemchukua. Ndio hivyo basi, hayupo tena duniani. Ila nadhani angekuwepo duniani sasa hivi angenufaika na kitu ambacho nilikuwa nakipigania.
Ah, okay, sisi tunamwombea heri huko aliko, Mungu aendelee kumweka sehemu salama. Okay, lakini pia natamani kujua umekuja sasa hizi umetake over, umeweza kuikamata nyanda za juu kusini hususan Mbeya na sasa wilaya ya Chunya. Ilikuwaje mpaka ukaweza kutake over? Nini ambacho unakitumia kama DJ Gadesh kuhakikisha kwamba unafanya poa? Yaani ukihakikisha kwamba kwenye show zako watu hawapoi.
Eh bwana, mimi ninachokifanya tu ni kwamba mimi natumia energy, sawa, natumia nguvu kubwa sana kuaminisha watu na kuwafanya watu waniamini ninachokifanya maisha, lakini pia mimi ni mtu wa Mungu sana. Yaani mimi kabla sijaingia kwenye event ya na huwa nasali sana. Yaani huwa nasali sana, namtanguliza kwanza Mungu, bwana, mimi naomba Mwenyezi Mungu, mimi naenda kwenye kazi, naomba unisimamie. Kwa ndio kitu ambacho mimi nakifanya, kwa sababu watu wengi sana wanaamini kufanya kile kitu mpaka uwe unatumia kilevi cha aina yoyote, pombe, bangi, sigara, si nini. Lakini mimi hivyo vitu situmii. Na ndio maana kuna watu wengi huwa mimi nikiwaambia kama mimi situmii kilevi chochote, huwa wananikatalia sana kutokana na kitu ambacho nakifanya. Lakini naamini ni kitu ambacho ninakipenda na ndio maana nakifanya kwa moyo wote. Nakifanya kwa nguvu zote na naaminisha watu kwamba mimi niko sawa, mimi naiwakilisha wilaya na mkoa na ukanda kiujumla na nchi nzima kiujumla. Hivyo.
Yes, bwana, kipindi ni Maskani Poa. Leo nimeamua nipoe na DJ mmoja the Badman, DJ Gadesh ambaye anafanya poa sana kwenye tasnia ya kugusagusa. Na wadogo zako ambao wanakuja, tunaamini kwamba wenyewe wanaona kama DJ ni kazi ya kihuni, lakini pia wengine wanakuja wanapotea. Yaani ma DJ ni watu ambao wanakuja, kuna kipindi anakuwa kama anapenda tu, baadaye anakuja anapoteana. Nini ambacho wanakuwa wamepoteza hapo katikati?
Yaani unajua bana, DJ ni kazi kama kazi zingine tu. Yaani ni kazi ambazo mtu unaweza ukapata kipato ukaingiza ukalea familia yako, ukafanya mambo yako kupitia DJ. Lakini shida inakuja ni kwamba madogo wanakuja wanaingiza mambo mengi kwenye industry au kwenye kazi. Unajua hizi kazi hazitaki mambo mengi. Kuna mtu mwingine atakuja hapa mambo yatakuwa mengi, atafanya hiki, atafanya hiki, atalewa, atafanya, lakini mwisho wa siku unakuta anaishia njiani, haendi. Atawaboa mashabiki zake, mwisho wa siku ambao walikuwa wanamsupport watamind, wataacha kumpa support. Kwa hiyo nadhani ndio asilimia kubwa madogo au watu ambao wanaingia kwenye issue za DJ, kwenye issue za entertainment wanapotea mapema kutokana na kuwa wapo serious na wanachokifanya.
Okay. Kuna kitu ambacho mimi natamani kujua ni DJ gani ambaye alikuwa anakuinspire wewe kuingia kwenye DJ?
Mimi bwana, inspiration mimi sina. Mimi najiinspire mwenyewe.
Hamna DJ ambaye wewe wakati wewe unakuwa labda ulikuwa unaona huyu bwana huyu ana hatari huyu?
Ma DJ ni wengi sana, siwezi nikawataja, ni wengi sana, lakini tangia nimejifunza nimekuwa ni inspiration mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe ni DJ ambaye najikubali, mimi mwenyewe ndo najiinspire mwenyewe.
Okay. Nataka tuaminishe watu ambao labda walikuwa wanaichukulia hii kazi poa, wanaiona kama kazi ya kawaida. Una kazi nyingine mbali na kuwa DJ labda ambayo inakuingizia kipato?
Kazi ni nyingi, yani in short kwamba sisi tuko Chunya. Chunya ni sehemu ambayo ina fursa kibao sana na mkoa wa Mbeya pia una fursa kibao. Kwa hiyo kuna kazi nyingi ambazo zinakuwa zinatuingizia vipato na tunakuwa tunaendesha maisha yetu, umeona bwana. Kwa hiyo mishemishe ni nyingi.
Sasa mimi nataka nijue hapa kwenye DJ, DJ ni part time au ni moja kati ya main kazi? Yaani hii unafanya kama part time au ndo kazi ambayo na yenyewe ipo kwenye list ya kazi kwamba hii inanifanya mimi nile?
Ndio, yani naweza nikasema ipo kwenye mlolongo wa kazi zangu. Umeona? Na DJ ni kazi ambayo inakuwa inanisukuma nifanye vitu vyangu vingine, inakuwa inanipush, sio unanielewa? Na ndio maana ukianza kuangalia mimi ni DJ wa tofauti sana.
Yeah.
Yani mimi kazi zangu naweza nikafanya kazi kwa mwezi moja, sio umenielewa?
Yeah.
Kwa wiki kazi moja, lakini pia hiyo kazi ambayo nitaifanya ndio itakayoni support katika siku kadhaa, siku hizi ngapi ambazo nahangaikia mishemishe zingine kuendesha gurudumu langu.
Una familia?
Nina familia.
Mke?
Mimi nina mke.
Watoto?
Watoto wako kibao.
Okay, sawa. Natamani kujua support ya familia yako. Tuanze kwa mke. Anakusupport vipi? Kwa sababu ma DJ waga sometimes unakuta unakuwa na ile tour sasa. Mpo na mtu mnaenda tour, let's say wiki mpaka mwezi huko. Inategemea na event yenyewe.
Ndio.
Wife anasupport vipi kulingana na hii kazi yenu inaonekana kama ni kazi ambayo umesema mwanzo kwamba kazi ya wahuni madogo wanaharibu tasnia, wanaonyesha kama ni kazi ya kihuni. Wife anasupport vipi katika hii tasnia?
I say mimi ninachokipenda ni na ninachofurahi sana mimi, asilimia kubwa ya familia yangu ina support kile ninachokifanya. Yaani asilimia kubwa ya familia yangu yote iliyonizunguka mimi, familia yangu ni kubwa sana. Kila mtu ana support, wa kina wadogo zangu, wajomba zangu, wakina dada, kila mtu ana support ninachokifanya. Kwa hata wife pia ana support kile ninachokifanya kutokana na ndio kazi ambayo inafanya yeye tuendeshe maisha yetu na familia zetu, watoto wasome, watoto wale, watoto wavae kupitia hii kazi. Kwa hiyo inapotokea emergency ya kwenda sehemu nyingine, nitamwaga mama naenda kufanya kazi moja mbili tatu sehemu fulani. Ataniambia tu sawa baba, kazi njema, kuwa makini. Basi.
Unatamani katika wanao mtoto wako mmoja aje achukue hii kazi unaoifanya?
Sema yani unajua kitu ambacho kinatokea ni kwamba asilimia kubwa mimi watoto wangu sijaingiza kwenye masuala ya muziki.
Najua haujawaingiza. Hata wewe babako hakukuingiza. Ila unatamani mwanao kati ya wale ulionao haje kuwa DJ?
Inshallah kama watatokea mmoja ambaye atakuwa na talent kama hii, basi mimi niko tayari kumsupport naye afikie malengo yake ambayo anapenda. Siwezi kumzuia.
Pindi la kijanja gongoni moja namba, balozi wa mtaa. Pindi la kijanja mgongoni moja namba, balozi wa mtaa, maskani poa.
Kwamba atahitaji bana, mimi niyo kama wewe baba, sawa, haina shida. Nitampa ujuzi, nitampa elimu, nitamtengenezea njia za kupita kama nilizokuwa napita mimi baba yake katika jamii, ili asiwe isionekane analeta uhuni, isionekane anafanya mambo ya kiuni au kazi za kiuni.
Okay. Yes, bwana The Babylon Busy Starboy balozi wa mtaa na kuletea yale ambayo ulikuwa yafahamu kuhusu DJ Gadesh, lakini pia kile ambacho ulikuwa ukijui. Sasa basi, let's go to the main point ni kwamba najuta ni kinda langu ni lenye rangi ya bwana, nataka nijue hii project ambayo mmeianzisha ambayo ndio imenifanya leo nije nipige story na wewe. Kwanza inaitwaje?
Bwana, hii project kwanza ni event ambayo inaitwa Legend Night. Yaani unapomaanisha legend maana ni watu wa zamani. Kwa sisi wa kizazi cha sasa huwa tunaita wahenga, au sio? Maana ni wahenga, usiku wa wahenga. Ninaposema mhenga namaanisha ni wale watu wa kipindi cha nyuma, yani mablazameni, masista dua kipindi cha nyuma ambao sasa hivi ni wakina mama, sasa hivi ni wakina baba, sasa hivi ni wakina mashangazi, tunaita mishangazi. Kwa hiyo nimeandalia party ambayo nataka wa enjoy vitu ambavyo walikuwa wamevipata zamani, burudani walizokuwa wanazipata zamani za muziki, inabidi wazienjoy kwa sababu unajua sasa hivi asilimia kubwa ukienda baadhi ya klabu kuna vitu watu wa zamani Kosa. Nimegundua sana, nimefanya tathmini na nimeenda baadhi ya event kadhaa nikigusia swala la issue ya masuala ya malegend au ngoma za kilegend, watu wanafurahi sana, wanaitika. Kwa hiyo nikasema mbona kama kuna kitu kinakuja. Kwa ikabidi niwaandalie usiku wa malegend, usiku wa wahenga. Namaanisha siku hiyo kutakuwa kuna burudani za zamani tu. Sio, unanielewa? Ninapomaanisha zamani ni kwamba hautasikia Bongo Flava yoyote ya kuanzia mwaka 2005 kuja juu. Sio, umenielewa?
Oh yeah.
Hautasikia singeli sio ya kuanzia 2010 na ngapi kuja huko. Hautasikia sio mapiano, huwezi kusikia siku hiyo. Kwa sababu tumewaandalia watu ambao wenye mziki wao wa zamani. Namaanisha wa legend. Kwa
Sawa. Nini ambacho kiliku inspire, yani kwamba ukaona kabisa kwamba hii inatakiwa niifanye, yani hii lazima niifanye?
Ni kutokana na jamii ambayo imenizunguka. Jamii ambayo imenizunguka kiukweli ni watu ambao nimekutana nao sana kwenye shughuli mbalimbali, kwenye event mbalimbali. Kuna baadhi ya nyimbo ukipiga unaona kabisa watu mbona wameamka, wanashangilia. Lakini ukikuja kwenye Bongo Flava unaona kabisa wamepooza temperature ya watu, sawa. Kwa hiyo nikasema hebu ngoja nifanye kitu kuhusiana na hao wazee ambao au watu wa zamani ambao wanapenda hizi, huwa wanashangiliaga sana zikipigwa, unanielewa. Kwa kuna baadhi ya Bongo Flava zamani ukigusa kabisa na kabisa kwenye event au kwenye watu wanaamka wanashangilia. Na ukianza kunifuatilia mimi ni mtu ambaye napenda sana muziki wa old. Napenda sana muziki wa, hata nikienda sehemu kwenye club nikutana na watu ambao wanaaminia old. I say mimi nafumua vibaya mno, ndo napenda sana.
Okay. Na wewe ni mwenga?
Mimi ni mwenga.
Unataka uwarushe wahenga au unataka mluke wahenga?
Tunataka turuke wahenga, ni warushe na wahenga. Lakini pia tukatazi, sawa? Kama kuna mtoto wa 2000 anahitaji kujumuika na wahenga,
ajue burudani za zamani zilikuwaje.
Basi tunamkaribisha. Ila atatusikiliza sisi wahenga tunataka nini.
Okay, asije akaanza kusema si mara oh.
Si DJ bwana nataka tuwekee sijui nani sijui sasampa sio a a. Sasa wewe umekuja kwenye party ya wahenga, inabidi uishi na wahenga wanavyotaka.
Bwana, hii kubwa sana, hii kubwa kubwa kuliko. Lakini natamani kujua kwamba ni tarehe ngapi kwanza tunafanya?
Bwana, ni Ijumaa tarehe 19 Disemba, namaanisha mwezi huu, mwezi wa 12 tarehe 19 itakuwa siku ya Ijumaa. Ambapo nahitaji watu wengi na walika watu wengi ambao wanataka wapate burudani kwa sababu hamna kiingilio.
Kiwanja.
Ni wewe tu na miguu yako na pesa yako kwa ajili ya kuenjoy. Tumeweka ili watu waenjoy. Kwa hiyo si nitashangaa sana kuona mtu atakuja kuenjoy bila kuja na pesa, bila kunywa, atakuja tu mwisho wa siku atatuchola. Kwa hiyo kutakuwa kuna ulinzi mkali kuhakikisha bana, huyu mtu hana kinywaji, huyu mtu hana chakula, huyu mtu hastahili kuwepo hapa, basi atatolewa. Kwa hiyo ni tarehe 19 Disemba.
Kiwanja
Kiwanja ni Ngombe Lodge Matundasi. Sawa, Matundasi Chunya. Kwa hiyo kwa watu ambao mko nje ya Matundasi, nje ya Makongolosi, nje ya Chunya, tunawakaribisha Matundasi siku ya tarehe 19 mwaka 2025 Disemba hii tunakwenda kuaga mwaka kibabe kabisa na pati la wahenga.
Yeah. Bwana, kama ulivyosikia hayo ni maneno yake DJ Gadesh, ndo anayekwambia vitu vyote ambavyo umevisikia na uweze tu kujua kwamba party imeandaliwa na DJ. Sasa inakuwaje hapo? Humo ndani mimi nadhani itakuwa ni mtafutano. Cha msingi ni kwamba tarehe 19 dondoka maeneo haya ya Ngombe ili uweze kujua nini ambacho wamekuandalia. Hapo umeambiwa kwamba kiingilio hamuna. Yaani wewe njoo na hela yako ya kulewea, njoo na hela yako ya kula nyama, njoo na hela yako ya kuhakikisha kwamba una enjoy. Bwana, mimi nataka tumalizie kwa kusema kwamba ni kitu gani ambacho umekifanya 25 na ni kitu gani ambacho utakifanya 26 wewe kama DJ Gadesh?
Bana, mimi kitu ambacho nimekifanya 25, nimefanya vitu vikubwa sana na vitu ambavyo kila mtu amekipokea kwa jinsi nilivyofanya. Ila naamini ni kwamba hii ndio njia yangu sahihi au huu ndio mlango wangu sahihi wa kuondoka kwenda 2026. Naamini Mungu anatusimamia, Mungu anatupa uzima, ishara tuvuke mwaka salama. Huko 2026 kuna surprise nyingi sana ambazo nimewaandalia watu wangu au ambao wananisupport, ambao wanapenda burudani zangu.
Yes.
Nimeandalia kitu kikubwa sana, naamini kwamba Mungu akitupa uhai, Mungu akitupa uzima 2026 tunakwenda kufanya kitu kikubwa ambacho hakijai kutokea katika industry, katika mkoa wetu na katika nchi nzima ya Tanzania. Au sio? Okay. Tunakwenda kufanya kitu kikubwa sana. Tuna matamasha kibao, tuna mambo mengi ambayo tunakwenda kuyafanya. Cha msingi tu Mungu atupe uzima, atusimamishe tufike 2026 inshallah.
Okay. Yes. Okay, kwa kumalizia, siku ya wahenga tarehe 19 mwezi wa 12, siku chache zimebakia. Najua katika kichwa chako una ngoma karibia 1000 na lakini nataka uniambie ngoma tatu ambazo hizo hautaziacha na kama inawezekana ukaziimba kidogo.
Bwana, ngoma ya kwanza, kuna ngoma fulani mwanangu huwa nikipendaga mimi na nikisikiaga na nikumbushaga sana mbali. Kuna ngoma moja inaitwa Nasma Mahaba ya Dhati, ile mahaba ya dhati yamenishuia. Ingine ya pili naweza nikarudi kwenye ngoma fulani ya Bongo Flava. Ni ngoma ambayo naweza nikasema ngoma gani hivi, ngoma gani. Kuna ngoma fulani inaitwa Inaitwa Lea Dully Sykes. Lea umekwenda. Unafahamu Iko fulani ambazo nilikuwa nazisikia, kuna nakumbuka kipindi kile hapa wakati tuko mtaani, kuna mjomba mmoja alikuwaga jirani yetu, alikuwaga na kipindi hicho ngoma hizo album ya Dully Sykes hiyo inakuja.
Bwana noma.
Zilikuwa zinalia sana zile Salome, umeona shanielewa.
Ya mwisho.
Sio Nyamizi zile ya mwisho bwana, naweza nikaenda kwenye nimegusa kwenye nani kwenye old school ambayo ni za taarabu na maanisha National dada, lakini pia nimekuja kwenye Bongo Flava.
Yes.
Lakini naweza nikasema niende labda kwenye Zilipendwa, si ndio? Zilipendwa bwana, kuna ngoma fulani hivi ambayo nikisikilizaga Juma Kakele, pole kwa safari, pole sana mama kwa safari ndefu. Sasa hiyo ngoma inanikumbusha mwanangu, kuna kipindi kwa naendaga Itumbi, tunaenda kupeleka si mimi mamangu bwana alikuwa anauzaga gongo. Za kipindi hicho. Kwa hiyo tulikuwa tukitokaga na mama sometime nakuta tunatembea kwa mguu kwenda kuvusha magendo Itumbi huko nini. Kwa hiyo nakuta pakurudi mnapata lift kwenye gari, kuna gari moja hivi ilikuwa inaitwa ya Mzee Buzi, marehemu Mzee Buzi. Ilikuwa ikipigwa ngoma za Juma Kakele, yani mimi na enjoy balaa. Ukisikia zile beti zile. Kwa hiyo naamini nina ngoma nyingi sana ambazo watu wa zamani watahitaji kuzisikia siku hiyo. Naamini nimejipanga na kisha kimwenga yote na ataenjoy.
Anaenjoy.
Na itafikia muda wewe mwenga ambao utakuja, itahitaji uombe nyimbo ambayo unaitaka wewe, u request. Kwa kuna muda request utakuwepo. Kwa hiyo wote utatuambia unataka nyimbo gani, hiyo nyimbo inakukumbusha moja mbili tatu, basi tutakuchapia ili uendelee kuenjoy. Kwa surprise ni kibao sana.
Bwana. Bwana, kama ulivyosikia tusiwe na mambo mengi. Mimi naamini kilichobaki ni kuhakikisha tu kwamba tarehe 19 wewe mdau mpenzi haukosi kufika Ngombe. Kiingilio ni bure na itakuwa ni kuanzia jioni mpaka majogoo. Kwa hiyo cha msingi ni wewe tu kufika. Mimi ngoma yangu ya mwisho ambayo na request bwana DJ Gadeshi ni ngoma ya sijui ni nani, ila shika mwenyewe usome barua hii, soma mwenyewe uone barua hii. Sijui ni wakina nani, ila ni ngoma ya zamani.
Watu wa zamani, watu wa zamani.
Yes. Bwana, mimi nadhani kwa kumalizia mimi nitoe shout kwanza kwa ulichokifanya, lakini pia wadau, wapenzi na mashabiki wote wa muziki, basi hakikisheni kwamba hamkosi. The Babylon Busy, Starboy Wiz, Patrick Baisa, balozi wa mtaani, kwani kuna DJ Gadesh. We ocha. Ciao.